Salhati mdogo wangu, kwa hivyo mume wako ndio yule pale ambaye amevaa suti ya kijivu aliyekaa kwa pale? Itakuwa ndio huyo huyo mume mwenzangu, hakuna mwingine, si ndio shemeji? Au nimekosea?
Ndiyo, ni yeye, hamjakosea.
Lakini Salhati, kwa nini hukuja kwangu kuniambia kwamba wamekupangia ndoa tayari? Mimi ningekuwa najua, labda ningeweza kufanya chochote, tungeweza kusimama na mama tukazuia hili, lakini ulikaa kimya mdogo wangu. Unaona sasa yaliyotokea?
Dada, unadhani mimi nilikuwa nafahamu? Nilikuwa sijui chochote. Mama pia alinificha. Ila jana kuna muda nilikuwa nataka niende chumbani kwa mama. Sasa kwa pale nje nikawa naona gizani wamekaa wawili wanazungumzia kuhusu mimi, ndio nikawa nasikilizia kwa mbali. Baba akawa anasema kuhusu mimi kuolewa, ila mama akawa hataki. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kubishana, mama akawa hataki ila baba anakazania. Sasa kumbe mipango yote ilikuwa imeshapangwa. Mimi sikuwa nafahamu chochote. Kwa hivyo nimeshangaa tu leo ndoa hii hapa. Yani sikuwa najua dada. Kwa hiyo nisingeweza hata kupata muda wa kuja kwako kukuambia dada. Nilikuwa sijui mimi.
Maskini. Ila mama naye amekosea, angetakiwa kuambie mapema. Mimi nadhani alikuwa anaona kwamba akikwambia atakuumiza. Kwa hivyo akawa ameficha tu siri. Lakini ona sasa yaliyotokea. Laiti angekwambia mapema, pengine wewe ungepata akili ya kuja kwangu na kunieleza. Si unajua tena mimi ningeweza kusaidiana mama tukaizuia hii ndoa. Sasa ona yaliyotokea mpaka imeishia na yeye kupigwa katika siku yako ya ndoa na kuwa katika ile hali mpaka sasa hivi tuko hospitali kwa ajili yake. Namuonea sana huruma mama yangu. Mama yetu ameteseka kwa ajili yetu. Ah, I say, huyu baba yetu sijui atabadilika lini. Sijui, lakini hebu tuendelee kusubiria kwanza hali ya mama ikae sawa, ndio mambo mengine yataendelea. Hivi baba, hii familia mliichunguza kweli vizuri kabla mjaleta posa yangu? Maana naona mambo yanayofanyika sielewi elewi. Mwanangu, sisi ni wazazi wako. Kamwe hatuwezi kukuchagulia kitu ambacho sio kizuri. Kwa hivyo kuwa tu na amani. Matatizo hutokea kila familia. Hivyo hii ni mojawapo ya matatizo ambayo yangeweza kututokea hata kwetu. Kwa hivyo huyu binti hana shida kabisa. Si umemwona alivyo na adabu nzuri, ana heshima, ana aibu ile ya kiwanawake. Kwa hivyo huyu ni binti mzuri sana, anakufaa sana kuwa mke wako. Hayo mambo mengine ni mambo tu ya kawaida ya shida za kila siku za hii dunia. Ni kweli baba yako alivyosema, huyu binti unavyomuona ana adabu sana. Anaonekana ni binti ambaye amelelewa vizuri sana. Kwa hiyo huyu atakufaa mwanangu. Alafu kingine ni mrembo, mzuri sana. Ana umbo la kuvutia mashallah. Yaani utampenda mwanangu. Hivi hujamuona vizuri? Rangi yake tu inaita. Kwa hivyo huyu atakufaa sana ukienda naye mjini mwanangu. Kwa hivyo, si unaona hata na zile aibu aibu za utoto zile za wanawake, bado hakajui mambo mengi. Huyo ndo mzuri kwako mwanangu. Hivi lakini na nyie simemwona binti mwenyewe ni bado mdogo sana. Isitoshe bado ni mwanafunzi. Hivi mnataka sisi tujifutie kesi nitakapoenda naye mjini? Mimi nitafunguliwa kesi mimi. Huyo bado ni mdogo. Mnaonaje tukimwacha, japo ni mke wangu tayari, tumwache amalize masomo yake ilo kidato cha tatu cha nne kilichobaki, maana amebakisha mwaka mmoja. Akimaliza form 4 ndo nije kumchukua na taratibu zingine zitafuata, na kipindi hiko wazazi wote wawili watakuwa wameridhia, kuliko nimchukue kwa kipindi hiki ambacho wana matatizo, amelazimishwa. Si ni jambo sahihi mama na baba, nyie mnasemaje? Mwanangu, huku kijijini haya mambo ya kuolewa binti wadogo ni mambo ya kawaida sana. Wazazi wengi wanapenda kuwaozesha watoto wao wakiwa bado wadogo kwa vijana matajiri ili waweze kupata pesa. Kwa hivyo huku kijijini ni jambo la kawaida sana, sio la kushangaza hata. Kwa hiyo mwanangu, kama umeamua hivyo, sijui babako naye anasemaje, itakuwa pia ni vizuri, atakuwa amekuwa kuwa mkubwa kidogo. Mimi sina usemi zaidi ya hapo, msikilize babako anasemaje. Kama naye ataafiki sawa, tutakusikiliza mwanangu. Tena mwanangu, inabidi uwe sana makini na hawa binti wa vijijini, maana wengi wao husema wakifika mjini huwa wanabadilika sana na kuanza kuchepuka kwa sababu ya mazingira ambayo hawajawahi kuyazoea. Kwa hivyo, kama umeamua kufanya hivyo, subiri basi tuweze kuongelea na familia husika.
Tuone nao wanasemaje. Ila tunakushauri tu utakapoenda naye mjini kuwa makini sana. Wanabadilika sana vitoto vya kijijini vinapofika mjini. Okay, huo ni ushauri wangu mwanangu. Sisi tutakusikiliza kama ndio hivyo umeamua, basi tutakuja kumfuata kipindi kingine, atakuwa ameshamaliza kidato cha 4 na atakuwa amekuwa mkubwa pia. Lakini changamoto ni kwamba akiweza kubaki huku kijijini zaidi, anaweza akajanjaruka zaidi, akaanza kutoka na wanaume wengine, ilingali ni mke wako tayari. Wewe unaona ni sawa mwanangu? Baba, ushauri wako nimekuelewa, ila mi sidhani kama huyu binti atakuwa na hizo tabia. Huyu binti anaonekana anapenda ndoto zake zitimie na anapenda masomo. Sidhani kama nikimwacha huku kijijini ataanza kujihusisha na wanaume, bali atazingatia zaidi masomo yake, kwani kuolewa kwake ni kama amelazimishwa, alitamani amalize shule kwanza. Sidhani kama ataweza kufanya hivyo vitendo. Mimi nimemwamini, kwa kumwangalia tu nimemwamini. Ila kitu kingine ni kwamba nahofia pia nikienda naye mjini akiwa ametoka tu kijijini, da, wenzangu wanaweza kanicheka, ujue bado mshamba mshamba, si unajua tena ushamba wa vijijini. Mwanangu, sidhani kama huyu binti ni mshamba namna hii. Mbona anaonekana ni wa kawaida tu, hana tofauti na wasichana wa mjini. Ila tofauti yao ni kwamba wasichana wengi wa mjini wamejanjaruka, wana tabia mbaya sana. Ila huyu sidhani kama ana hizo tabia. Mimi naona ni mwanamke sahihi kwako mwanangu. Kwa hiyo kama umeshafanya maamuzi yako kwamba utamwacha amalize shule, sisi tumekuunga mkono kama wazazi wako, na binti akishamaliza shule tutakuja kumchukua, kila kitu kitakuwa sawa hapa baadaye. Ngoja tu nizungumze na familia mwenzangu na baba yake, niweze kumpa huu ujumbe, tuweze kuona naye atauchukulia kwa upande gani. Maana unajua sisi watu wazima tuna mawazo tofauti tofauti, kila mtu anawaza la kwake. Halafu kitu kingine mwanangu, sasa hivi umeshaoa sasa. Ukirudi kazini sio uanze kumsubiria mke wangu ili akuweze kuandalia chakula. Sasa hivi una mke wako ndio atakayekuwa anakupikia chakula ukirudi nyumbani. Sasa umeshakuwa mtu mzima sasa, umeoa, uache kumsumbua mke wangu. Sawa mwanangu? Baba jamani, yamekuwa hayo. Yule si ni mama yangu jamani, kwani akinipa chakula ni vibaya? Jamani wazee na nyie. Haya jamani, nishapata na mimi mke atakuwa ananipikia chakula changu. Jamani, naombeni ndugu mmoja wa mgonjwa aweze kufuatana na mimi, yule ndugu wa karibu kabisa.
Dokta jamani, tuambie hata sisi kabla hujamchukua baba. Tuambie mama anaendeleaje, tuweze kupata amani ya moyo dokta. Tuambie tafadhali, usituache hivi hivi.
Binti, wala msijali kuhusu mama yenu. Anaendelea vizuri, ila kwa sasa haruhusiwi kuonana na mtu yoyote. Nimekuja hapa kwa lengo la kumchukua mtu wa karibu au mtu kama baba yako ili niweze kuzungumza naye mambo mawili matatu. Ila kuhusu afya ya mama yenu imeimarika sasa, imeanza kuimarika. Tutawapa muda ambao mnaweza kwenda kumruhusu, ila sio kwa muda huu. Kwa hivyo msiwe na shaka kabisa.
Tunashukuru sana dokta, angalau umetutia moyo, maana tulikuwa tumekaa hatuna amani kabisa, ila sasa angalau mioyo yetu itatulia. Tunajua mama yuko kwenye mikono salama na atatoka salama. Tunashukuru sana kwa kweli dokta, asante.
Dokta, unaweza kuniambia ulichoniitia? Wewe ndio mume wa mgonjwa, si ndio? Sasa kuna mambo ambayo nataka nizungumze na wewe kuhusu afya ya mgonjwa. Ndiyo dokta, mimi ndio mume wake. Afya yake imefanyaje tena? Sasa hivi umetoka kutuambia afya yake inaendelea vizuri. Dokta, kuna nini dokta? Nieleze tafadhali. Mimi kitu ambacho nahitaji kufahamu ni kwamba uhusiano wako wewe na mke wako upoje? Yaani ni uhusiano wa namna gani labda? Dokta, unajua mimi na mke wangu hamna shida dokta, hakuna shida. Tuko tu vizuri dokta. Majibu yako yanaonyesha kwamba kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ni kweli, ni sahihi, kwa kuwa umeonekana haujiamini na unachokizungumza, si ndio? Mimi siko hapa kwa ajili ya kukuhukumu, mimi ni daktari, mimi wala sio chombo cha sheria. Kwa hivyo Mimi tu ninachokushauri ni ushauri tu wa daktari. Ishi na mke wako vizuri. Afya yake ilikuwa mbaya sana mlipomleta, na kwa kumwangalia alikuwa na majeraha katika mwili wake. Inaonekana pia alizimia, alipata mshtuko. Kwa hivyo kama kweli kuna vitendo ambavyo unamfanyia vya kikatili, labda tunaomba uweze kuacha. Mimi kama daktari nakushauri uweze kuacha, la sivyo afya yake haitakuja kuimarika tena hapo baadaye. Huo ni ushauri tu wa daktari. Sawa bwana? Nakuahidi dokta, nimekuelewa. Sitofanya tena kitendo ambacho nimemfanyia mke wangu. Yalikuwa tu ni matatizo ya kifamilia, ikanikuta nimefikia hapo nilipofika. Sitarudia tena dokta. Ni sawa unavyosema, lakini ukiniahidi tu mimi haitoshi. Inabidi wewe mwenyewe ujipambanie katika kumfanya mke wako aweze kuishi kwa amani. Mke wako ana presha na presha ilipanda, hivyo hali yake haikuwa nzuri sana. Na kutokana na hayo majeraha, sisi tumeyatibu tu kwa utu, lakini kikawaida hapa hospitali huwa hatutibu majeraha ya kupigwa. Baada unatakiwa kwanza upitie polisi ili tuweze kukutibia. Kwa hiyo kwa kuwa tumetumia utu, usije ukarudia tena, kwa kuwa sisi hatutakusaidia. Tumevunja sheria ili kukutibia mke wako. Na nakumbuka mke wako amekuwa akikuja hapa kipindi kile alipopata shida ya uzazi hadi ikampelekea kutolewa kizazi. Kwa hivyo kiujumla, mke wako akili yake haijakaa vizuri, ana msongo wa mawazo. Hivyo mpende, mheshimu, mke apigwi. Dokta, nimekuelewa. Ni kweli alipata hilo tatizo la uzazi. Nimekuelewa na nashukuru sana kwa ushauri wako. Sitarudia tena kitendo ambacho nimekifanya.